Kwanza Nandy Festival imeandaliwa, hii ni miezi 4 sasa tuko kwenye vikao mbalimbali vya kuandaa tamasha la Nandy Festival mpaka tunakuja kutambulisha. Basi ni tayari tumeshajua ni wasanii gani tulikuwa tunawahitaji na tumeshawabook na wote watakuwepo ambao tunawahitaji kwa msimu huu wa Nandy Festival. Wote wanajua tarehe. And swali la pili ambalo muuliza, mwingine kauliza swali. Swali la pili ni watu wanataka kujua kama nita perform. Najua hali yangu inawafanya watu kidogo wawe na wasiwasi kwamba nitaweza kufanya hivi, nitaweza kufanya hivi. Niwahakikishie tu kwamba sitaki kuongea vitu vingi. Hakikisha unakaa karibu na vyombo vya habari, hakikisha unakaa karibu na sehemu husika ambayo tulikuwa tunatangaza itakao kuwa inaonyeshwa live. Nitaperform tena, nitaperform tena. I think itakuwa ni performance ya kitofauti sana ambayo watu hawataitarajia kabisa. Niko very active, niko very very active. Naweza kufanya chochote kile muda wowote saa yoyote. Ndio maana nimesimama hapa mimi mwenyewe kutambulisha Nandy Festival pamoja nitakuwa na wasanii. Kuhusiana na wasanii, very soon tutafanya usajili baada ya tukio la harusi kupita, tutaanza rasmi promotion ya usajili na kila kitu watakiona watu na watafuatilia kwa makini. Mpaka swali la kwanza hilo la tarehe, mpaka nasimama hapa na kutamka tarehe, basi madokta tayari wameshanieleza tarehe zangu nazijua, na siku gani ambayo natakiwa kidogo nianze kupumzika kwa ajili ya kusubiria siku yangu ya kupata mtoto inshallah Mungu akijalia, naijua. So ndo maana nimeweza kuwa na nguvu za kusimama hapa kwa uangalizi wa madokta. Niko vizuri, niko very. So la pili, of course nitakuwa mke wa mtu. Sogea na bahati. Naingia pale sio kama Nandy, naingia kama Mrs.
Wewe kama nakuona.
Kwa hiyo management ya mume wangu mtarajiwa na management yangu bado inavutana. Unajua sasa hivi kidogo tuko kwenye vyombo vya habari wa moto nini. Kwa hiyo management yake kidogo inaringa na nini. Unajua kuna mahusiano na kuna biashara. Tunavutana kwenye masuala ya hela, jinsi. Unajua naye mwenyewe anataka treatment zake. Mambo ya ndoa ni familia nyumbani, mambo ya kazi ni kazi. Na hii tamasha ni tamasha kubwa, watu wanalijua na unajua tunafanyaga kwa ukubwa. Hakuna msanii anaenda pale halipwi, hakuna msanii anaenda pale hajapatiwa kile anachokihitaji. So I hope mpaka harusi inaisha, mpaka tunaenda kwenye huo mkoa, bwana harusi naye atakuwepo. Lakini tusubiri. Labda ni mapacha kweli. Si unaona tu wenyewe ilivyo refu ile. Labda ni mapacha kweli kiukweli, lakini tusingependa sana kumweka mtoto, yani kumzungumzia mtoto labda ni yuko hivi anaitwa nani atafanya hivi. No, kiukweli tu enjoy tu ili tumbo kwa sasa hivi, kwa sababu inanibidi iwe hivi kwa sababu nina kazi nyingi za kufanya. Umeona niko na CEO hapa wa GNL naye tuna mengi, sio Nandy Festival tu, nina mengi na yeye ambayo tutafanya. Umeona kuna mambo ya betri kama unavyoona, kuna vitu vingi ambavyo havina ni lazima mimi kutoka nje nisikae ndani kwa sababu nina mimba. Ndio maana mmeona ile tumbo. Pengine labda ingekuwa sina hizo kazi msingewahi kujua hata kama nimejifungua au nina mtoto, singewahi kujulikana. Lakini lazima nifanye kazi, lazima nifanye vitu vingine. Kuhusu swala mtoto, mtoto hata kwa kwenye social media hakuna mtu atajua jina wala jinsia.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.